Furaha kubwa ni moja ya lengo letu sisi kumaliza kundi tukiwa wapi tunaongoza kundi, si ndio? Yaani wiki hii tulianzisha operation na kuwa na malengo matatu muhimu. Tulikuwa tuna malengo mangapi? Matatu. Lengo la kwanza sisi kuingia robo finali, si ndio? Na tumeingia wiki iliyopita. Lengo la pili kuhakikisha Yanga haendi robo finali. Lengo la pili. Hiyo ni lengo la ngapi? Tena zungurushieni muelewe. Tulikuwa tuna malengo mangapi? Matatu. Lengo la kwanza sisi kwenda robo finali. Lengo la pili kuhakikisha Yanga haendi robo finali, kuhakikisha.
Tumefanikiwa.
Lengo la tatu ni kuongoza kundi. Lazima tuelewane kwa sababu huu msimu tumejiapiza wana Simba tufanye ubaya ubwela na hatuufichi.
Tena wa moto.
Yaani ubaya ubwela sisi hatufichi. Jamani wana Yanga mtuelewe. Tumeamua na tena tumeamulia kweli huu msimu. Ubaya ubwela, si ndio? Kwa hiyo ubaya ubwela hii uonekane, lazima muone matokeo ya ubaya ubwela. Matokeo ya ubaya ubwela ndio kama yale jana tulikuwa wanalia taifa, yaani ndio matokeo ya ubaya ubwela. Matokeo ya ubaya ubwela ndio kama watu wengine mashabiki wetu wa Simba wanapigwa ngumi. Maana Yanga sasa hivi mimi naona mashabiki Yanga wako kama kuluna wale. Kuluna unawajua? Kuluna unawajua? Ni wale wa Kongo wale wanaopigwa bunduki wale. Wale wa 170. Hawana tofauti kama wanapiga watu sasa kuluna wale. Kama wanapiga piga watu hapa sikuluna. Wale wangekuwa Kongo wangepigwa bunduki wote, mashabiki wa Yanga. Wote bunduki. Kwa kuwa Tanzania nchi yetu ya amani, tunaishi kwa amani ndio maana, lakini mashabiki wa Yanga wamevuka ugaidi, yani magaidi.
Ni kuluna kabisa.
Yanga kuluna magaidi, wote wapigaji watu ngumi.
Kabisa.
Mpira vita, mpira vita. Waandishi mpira vita. Play fair, fair play, si ndio? Kwa nini upige watu ngumi? Mashabiki wa Yanga kwenye mechi zetu hawaji.
Wanakuja.
Mimi nimetekwa jana, kitu msokijua. Mimi nimetekwa.
Pole sana, pole sana ndugu yangu.
Mimi nimetekwa.
Pole sana.
Kuuliza swali, mimi nimetekwa.
Katekwa wapi?
Mimi nimekata tiketi yangu nikawashangilia walabu wenzangu. Mimi si Muhabeshi.
Kabisa.
Mimi Muhabeshi. Nimekata tiketi 20,000 mimi hapa VIPB, nikakaa niangalia walabu wenzangu. Kumbe walishaka huko kikao kwamba mimi nikionekana tu nisiingie kwenye mechi zao. Nashuka kwenye pikipiki wakanirodi, wakaniingiza kwenye gari yao Noah. Wakaniambia kitu kimoja, tunaomba tiketi yao, wakaangalia 20,000, wakanigia 40,000. Yaani tiketi yangu wakainunua mara ngapi? Mara mbili. Wakanichukua wakanipeleka sehemu kuna kibanda cha kuangalia mpira, kuna full AC ndani. Wakaniambia utakula kila kitu, lakini sisi hatutaki tukuone uwanjani, wanataka tukuone ukiojiwa. Kama unabisha kuna media hapa hii jana ilinioji saa 3:30 na nilificha hiki kitu. Niliojiwa saa 3:30 Taifa. Kama unabisha sikutegwa mimi.
Katoka salama.
Saa 3:30 mimi ndio naachiwa na nikafanya interview usiku, ila niliwadanganya watu wajui nimetoka wapi. Nikipigiwa simu na ile media wananiambia, wakipiga simu sio mimi, sio si ipo hapa, hii hapa choice nini, wispoti ipo, athibitishe. Hajanioji mimi saa 3:30 usiku. Jeff hajanioji mimi saa 3:30 wispoti, saa 3:30 usiku amenioji mimi, ila kila akinipigia simu na wananiambia sema unakuja hapo kwenye pikipiki paka nitaka kususa, kumbe lengo lao haweke. Baadaye nikaenda nikipiga interview, lakini nikasema kitu sikiongei, nitakiongea kesho. Si ndio? Kwa hiyo hawajanitaka kunifanyia jambo baya. Wamenitega lengo lao mimi nisiangalie mechi yao na wala nisifanyie interview. Na kwa hiyo shughuli ilivyoisha tu wakaniacha na kanigea 20,000 tena ya nauli.
Kwa katoka na 60,000.
60,000. Hela tu amenigea. Lakini kitendo anachokifanya sio kitu kizuri. Kwa nini mtuzuie sisi mashabiki mbona wanakuja kwenye mechi zetu? Kwa nini waje kwenye mechi zetu afu wao wanatuzuia? Yanga wameshindwa utani. Kitu msiokijua waandishi, sisi na Yanga ni watani, lakini sisi tunawasaidia Yanga kwa sababu si profile yetu kubwa.
Wao wanapita nyao zetu.
Tunavyowatania sisi, tunapokuwa watani na sisi tunawabeba. Unatuelewa vizuri? Yaani Yanga sisi tunawapa msaada kujulikana, sisi tunafuatania. Kwa wao wanavyotukataa sisi, tutarudi kwa watani zetu ambao rasmi ni hali ndio watani zetu sisi. Sio Yanga. Yanga sio watani, sio watani si Yanga. Hali ndio watani zetu sisi. Tutarudi kwa watani zetu rasmi. Si wanatukataa? Yanga si wanakuja kutupiga sisi.
Waongeze klabu za ndondi.
Tunakataa sisi utani na wao, turudi kwa watani zetu kule. Chengine, ukimuona shabiki wa Yanga yoyote sasa hivi anakanyaga uwanja wa Mkapa apigwe pingu.
Makuluna.
Kwani uwanja wa Mkapa pale mechi gani zinachezwa? Wewe unanibishia.
Sasa hivi ni za Simba.
Mechi gani zinachezwa za kimataifa? Yanga kimataifa yupo? Anafuata nini bana? Jibu swali. Anafuata nini?
Watu wananibishia nini? Anafuata nini pale? Yanga ili aende pale, sisi tumsaidie tucheze dabi Simba na Yanga ndio aje pale. La sivyo hawezi kuja. Mashabiki wenye kibali kwenda uwanja wa Taifa kuanzia sasa hivi ni Simba peke yake.
Na tunatetea haki ule uwanja.
Sisi ndio tuna kibali cha kwenda pale. Robo finali tunaenda na chengine msokijua walao wa viti ni Yanga walivaa jezi za Simba.
Kabisa.
Tumefanya uchunguzi expression, tumefanya experiment kitaalamu sasa hapo. Yeah. Hiyo kitaalamu. Tumefanya uchunguzi, tumegundua mashabiki wa Yanga walivaa jezi za Simba ndio wakang'oa vitu. Kama unabisha kuna swali nitakuuliza.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Watu wanibishia. Kwa nini Simba ile mechi wang'oe? Kwa nini ile mechi Simba wang'oe vitu wakati wao ndio wameshinda? Swali la kuuliza rahisi. Kwa nini Simba wang'oe vitu wakati wao ndio wameshinda? Kwa nini? Watu walivaa jezi za Simba kuchafua brand ya Simba akang'oa viti. Kwa nini hamwajui watu wanavaa jezi za Simba na Simba vibaya? Hamwajui?
Tunamjua
Umjui Mchome? Mchome mjui. Mchome mjui Mchome. Avaa jezi za Simba. Aende mechi za Yanga. Kwa hiyo kama anaweza kuvaa jezi za Simba, watashindwa kuvaa washabiki wa Yanga 100 jezi za Simba akavunja viti. Yanga nyinyi ndio mmevunja viti, mmeng'oa viti.
Kweli.
Wao sio sisi. Sisi hatuwezi kuvunja viti kwa sababu mechi sisi tulishinda.
Wale sio shabiki wa Simba kabisa.
Tushagundua sisi janja yao, na sisi hatulipizi mabaya. Sisi tuna elimu, washabiki wa Simba wote una elimu ndogo form 4. Simba wote tumesoma.
Ni kweli.
Ukiwa na elimu ya darasa 7 nenda Yanga. Simba wote si form 4.
Kama yule mwalimu.
Wote si form 4. Yaani Simba hautaki kuwa na elimu ndogo. Tumesoma, tuna high degree kila mshabiki wa Simba. Degree, high degree. Kitaalamu wewe hujui. Uende shule. Wewe uende shule. Wewe uende shule. Yeah. Poa, shukrani.